Watu wangu, watu wangu, mkoaje? Mkoaje? I hope mko sambamba. Summer ndio hiyo inaingia. Summer, watu wampendi baridi. Kanjeve huwa kanatesa. Manze si ati nakachukia. Mi napenda baridi kidogo. But I prefer my summer time, watu wangu. I prefer summer time. But let me big up one or two people. Big up watu wa Doha. Mmekuwa mkisema si mention Doha, big up to you all. Thank you for watching. Dubai huko kwote. Saudi. Manzi naona mnani watch kabisa. Shukran. Shukran watu wa Canada, watu wa UK. Watu wa UK, big up. Watu wa Netherlands, watu wa Vietnam. Guy, kuna wa Kenya Vietnam. Kuna watu wa wapi? Kuna mtu wa Australia, watu wa Australia na watu wa German. Big up to you. But then big up to Annabel. Annabel, unajijua, sitasema jina zako zote for privacy, but thank you. You know it's you. Thank you for always buying our merchandise, Annabel. Actually, Annabel, nikapata dota. Hiyo jina ni supu sana, Annabel. Ah, jina safi sana. Yes. But nataka tu kukupatia special thanks cause manze, si ati umebuy mara ya kwanza, but anytime natoa design ya tishu nayo, we ndio wa kwanza, we ndio wa kwanza, na unabuy medium, large, zote, na unabuy book. Annabel, big up to you manze, hizo vitu nisaidia. But by the way, watu wangu, mkinisaidia wenye mnaweza login, mnaweza subscribe kwa SOMA School of Media Academia, na especially kama unaona unaweza benefit in any way, hapo unaweza ni support. The other way unaweza ni support, of course, subscribe, like, comment all the time. The other way unaweza ni support, buy t-shirt, buy books, buy merchandise yetu online. Na kuna kitu Esther Karanja ameanza noma sana, inaitwa Swahili Nations. It's a movement na it's a school, Swahili Nations Academy. And itaenda pia imekuwa festival, Swahili Nations Festival. Watu wangu, classes zitaingia online very soon, tutamtumia link very soon. Watoto wenyu, hakuna excuse ya kutojua Kiswahili anymore. Kama kuna mzungu mnajua anapenda kusikia Kiswahili, mnamleta kwetu. Watu hapa North Carolina tuko na physical classes. Pigieni Esther Karanja, mnamjua nyi wote mnamjua, na kama mjui nitafuteni Esther Karanja, Swahili classes, Swahili Nations. Guy, guy, guy. Hiyo ni lebo ya nguvu, Swahili Nations. Manze, noma, noma, movement noma. Lazima Kiswahili kuwe national language huku US. Hivyo ndio Esther ameamua. Kwa hivyo mchapeni support. Hizo link zikitokezea mregister kila kitu. Na pia wenye wako North Carolina, leteni watoto wenyu class. Class ziko tu hapa. You know, class ziko hapa, ziko poa sana, ready to go. So ni mambo na kucontact na muongee na Esther, muongee na mimi, mjue ni mconnect na Esther, mjue ni lini watoto wenyu wanafaa kuingia class. Otherwise tuanze ni hii story. Hii story inaanza na ni maboys wawili. Kawaida huwa ni couple, lakini leo ni maboys wawili na mmoja wao ndio amenipea hii story. Ama boys wawili walikuwa kole pamoja. Unajua venye umeingia kole, all new people, mnasaidiana hapa. Siku za kwanza za kole huwa mzuri, mnapendana na watu, mnataka kusaidiana. Mkigonga 2 years hivi ndio mnaona mmekuwa separated with so many Jews. Siku ya kwanza haujui who is who. But hawa maboys wawili wali gravitate towards each other, kusaidiana homework, kusaidiana nini nini, wakapata jobs, mmoja akasaidia mwingine kupata job, na wakaendelea hivyo. Mmoja akagraduate in engineering na akapata job safi sana. Huyu mwingine akakuwa nurse, akapata job safi sana. Haya, na wakaendelea wakakuwa mabeshte.
Life ikaendelea. Mmoja wao alikuwa na dem kwa hiyo hiyo kole, akaenda up, hawakufanya harusi but walioana, come we stay, na life ikaanza, watoto ndio hao wawili wameingia pap. Urafiki ikaendelea, ikaendelea, huyu mwingine naye akaoa. Kuoa, maisha ikaendelea, walisimamiana maharusi. Unajua ile friendship yani long lasting. Long lasting kabisa. Haya, wakaendelea miaka 5, 6 imeenda, 7, watoto wameanza kuwa wakubwa. Kamoja kameenda kunusa 10, kadem. Haya, alafu huyu jamaa wa engineering relationship yake haikuenda poa. Walikorofishana na wife na walikuwa na korofishana, kusumbuana nini, mara hazi amepatikana simu madem, mara hazi pia amepata dem akisumbuana na machali, dem anasema si ni juu hata wewe unasumbuana na madem. Hizo matu and fro za kawaida zikaanza zikakuwa toxic. Eventually hazi akakaa kuona ala, wacha hii maneno iishe. Na yeye wife akasema alhamdulillah, mimi sitakaa na player kwa nyumba, nimechoka kwanza hii michezo nimechoka. Wakaachana. Msee ndio aligongwa child support kama kawaida. Ukiachana na wife huku na ubaya, hata kama unajaribu kumwambia utakuwa responsible usaidie watoto, bado utagongwa child support kwa ile madharau tu, ile madharau tu. Haya, jamaa alinyang'anywa nyumba. Ai, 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 bila kujua. Yaani court date kidogo umeambiwa nyumba si yako. Imeenda na wife, na wife amepewa custody ya watoto. Venye kulienda sijui, but that's the story. Jamaa amejipata homeless all of a sudden. Ai, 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 kajipata na bagi yake, ameambiwa na wife, chomoka mtu yangu, chomoka. Haya, kuchomoka, anapigia nani? Si beshte yake. Ni aje? Si unakumbuka ile story ya child support? Si unakumbuka ile court date ya juzi? Nimechujwa kwa nyumba, sahii niko nje. So please manze, wacheni tu ni kama ni crash, hata kani kwa couch. For just a month hivi ama wiki mbili tatu, alafu mimi nichomoke. Nimesahau kumention, huyu jamaa alikuwa laid off about a month earlier. Hey. Hakuwa na job but alikuwa na ka savings kidogo, but akaamua ambie chali wake ni aje, fanya hivi, we wacha nikae hapa 1 month nijipange, at least hata nitafute tafute job, alafu 1 month ikipita hivi nitakuwa pia nimetafuta place ya kuishi, hata kama ni roommate mahali. Jamaa akamwambia, my good friend from the past, why not, why not, mbona mimi nikuache hivyo, wacha niongee na wife alafu history tumalize. Jamaa hata aliongea na wife, wife akakubali haraka sana bila noma. Jamaa akaingia na bagi yake nini na wakakula dina, na akaambiwa, hii bedroom ni ya guests, we utalala kwa hii bedroom. Then shower ndio hii, utashare shower na watoi wetu juu kuna shower mbili, na moja ni master bedroom of course, au utaenda kutumia shower ya master bedroom ya wenyewe. So kaambiwa yeah, hii ndio hiyo shower, na feel at home. Mi casa es tu casa, mi amigo. Jamaa akasema ndikni, safi kabisa, iko sawa. Wakakula dina, wakarelax. Kidogo after kuchapa chapa story, wife akaenda akaingia room. Hazi akasema, akaambia jamaa, we tulia, acha si tuingie kwa room. Watoi nao alikuwa shalala. Jamaa kabaki hapo amechill.
Akaingia kwa simu kidogo. Jamaa huwa na kabase fulani. Alikuwa na kabase fulani. Sasa hata akiwhisper bass inalia nyumba mzima. Ay, ay, ay. Wife anashindwa na kulala. Lakini jamaa after kaa 1 hour hivi alimalizana na hiyo conversation. Wife akalala. Kasema thank God, thank God. Siku ya pili same. Walienda kulala ka 11 p.m. Huyo jamaa kwa simu Kenya mara na huyo ex arguing, arguing. Makelele makelele. Ay, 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 wife akaona ay, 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 mi huingia job morning bana, na hii ni noma. Kwanza this time ilienda karibu mpaka ya 1 a.m. na wife makelele kidogo tu huwa inamsumbua. Ndio baadaye the next day akaambia Hazi, mwambie ako kabase ka usiku kananisumbua kidogo, kananifanya nisilale. Jamaa akaambiwa hivyo na akasema pole pole pole, hii base yangu sio mzuri, sio mzuri saa zingine. Aya. The next another few days imepita. Few days kupita kidogo, wife ametoka kwa bedroom, ameenda, tuseme ameenda kitchen, sijui alikuwa anaenda wapi. Hey, anakuta jamaa na katowel pa. Hey, ameshona katowel kake, amepewa hata towel pale, anajibamba pale, amepewa kila kitu. Hii, bila shati, bila anything, ametoka shower, but ni kama alikuwa sijui wamepitana living room ama somewhere. Wife alifeel uncomfortable wakipitana kwa hiyo corridor. Lakini akalenga, habari ya asubuhi. Mzuri mzuri, I hope umelala poa. Nimelala poa. Aya, wife akaona okay, unajua nyumba yetu bado ni ndogo, hatujanunua nyumba kubwa, so these things happen. We, siku moja jamaa ameamka asubuhi akaingia choo. Kuingia choo, watu hisi wameamka waende shule. Jamaa amekaa choo karibu 30 minutes mpaka kadem kakasema, "Mami, uncle whoever he is in the toilet for too long. Mami, I'm gonna be late for school, I need to pee." Ay, ay, ay. Ilibidi watoto siku hiyo waende waoge kwa master bedroom. Noma, noma. Ay, ay, ay. Wife akaona, "Ai, wacha nivumilie, wacha nivumilie." Mwezi ya kwanza ikaisha. Ikaendelea hivyo, saa ingine bezi iko usiku anaongea na sahau, ingine hakuna. Mwezi ya pili imeingia, akamwambia, hii mwezi ya pili ndio ya mwisho. Hii ya pili ndio ya mwisho. Hakupata job, hakupata job. But saa jamaa akakuwa free sana. Kidogo ameketi living room na katowel kake akitoka shower. Na ujue kwa nyumba kuna watoi na kuna katoi kadem ka 10 years. You know, I don't know venye mind ya dem ya 10 years iko akiona mwanaume mwingine hapo na katowel tu, sijui ni intimidating ama ni nini, but I don't know akili ya mtoto wa 10 years msichana iko aje, but inakaa out of place huyo jamaa kuwa hapo. Wife alikuwa uncomfortable. We ndio wife akauliza azi, na huyu anasema hii mwezi tena tuta survive. Hazi akamwambia, guy, huyu unaona hii job niko nayo, yeye ndiye alini hook up. Unaona tu ile gidhafu nimefanya shule yote, yeye ndiye alinisaidia kupita hizo gidhafu. Itabidi tumevumilia. We jamaa saa zingine ako loud, ako too loud kidogo. Siku moja manzi, ay, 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 ay. Jamaa ameingia choo, sijui ameachilia bomb. Aliachilia kitopido. Mnajua, ushaiona mtu ameachilia bomb kwa choo? Kwanza Kenya unaona, ama ushaiona watu wa ghetto Unaona umeambia mama sukuma kukatie sukuma, ameikatakata mbio mbio na madharau juu uko na deni yake. Unaenda unakuta unameza kaugali, kumbe umemeza sukuma mzima haijakatwa vizuri. Ukiangusha bom, hiyo bom inaanguka kwa maji puu, kama kitorpido. Wenye mjui torpedo ni nini, ni missile za maji, I think. Missile za underwater. Alafu hiyo sukuma inaanza kujitoa kama bawa, ni kaa wings. Kitorpido una flash, kitu inaenda alafu inachapa SOMA, inarudi. Inachapa butterfly, baba. Back to the sender. Manze kitu haiendi. Huyu jamaa aliangusha bomb. Manze ilikataa kuenda karibu siku 3. Unaona hii kitu ni kubwa, unashindwa huyu msee, kwani si tunakula chakula moja? Ala, anaangusha kitu nzito aje? Kitu unaona ni kaa iko na mawings, ni masukuma sukuma. I hope mnashika kenye nasema. Haiendi. Kitu ni kaa iko alive. We, karibu iblock choo watu wangu. Ilibidi boy wake kamwambia, buda, unaangusha kitu nzito hiyo kitu, kwani umekula nini? Wakiwa peke yao. Kamwambia manzesi, nimekula tu ile chakula mmekula. Lakini huyu jamaa alikuwa nakula karibu half ya chakula yenye familia nzima inakula. Nakwambia hata mimi manze, mi huenda kuvisit marafiki wangu. Unajijua. Mi kuja kwenyu ninararua chakula yenye mnakula, nakula karibu nusu ya yenyu combined. Kuna watu wakulagi, kuna watu wakulagi, kuna family za zikulagi. Manze hizo family ndio zinaweza survive kukakuwa na Armageddon. Hawakulagi. Manze mi huenda kwa mabeshte wangu, kuna family hawakulagi, ana watch, unajijua. Mi hukuja kwenyu manze ninafagia fridge mzima, na pengine hiyo ni chakula yenyu ya the whole day. Lakini huyu jamaa alikuwa ameshinda. Wife alikuwa ameumia. Wife aliumia. We, ikaendelea ikaendelea mpaka watoi at least walikuwa uncomfortable. Lakini tena huyu jamaa alikuwa poa sana na watoi, juu alikuwa na wake pia. Yeah, alikuwa na wake. Wacha waifu wa huyu jamaa sasa aanze kuzusha, mna host hii nyang'au ya nini? Kumbe mko saidia huyu jamaa, ikaribu tena relationship. Huyu wife alikuwa mabeshte sana na wife wa huyu jamaa, relationship kuisha. Ai, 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 ai. Huyu wife akaambia hazi yake, guy, aki wife wa huyu ameniambia nisiwahi muongelesha, ameniblock kila mahali. Lakini hapo ndio alirealize wife ndiye alikuwaga dramatic sana. Maybe jamaa alikuwa tu anacheza nje juu maybe alikuwa amechoka na relationship kwa nyumba. But I don't know, who am I to judge? But huyo wife alilete noma pale, alilete ngori, alafu akablock kila mtu, na jamaa alisuffer consequences. Aliambiwa hata watoto usiwahi jaribu kuja kuwaona anytime soon. Si unajua wauwekewa nini? Restriction order ya wasikanyage perimeter. Na jamaa kufanya kitu wrong. Kitu wrong walifanya ni wote wawili. Well, mwanaume ndiye alianza kupatikana, but wote wawili walikuwa wanacheza kabaya. Relationship kwisha na huyo mama juu amehost huyu jamaa. Hey. By the time hiyo mwezi imeisha, huyu jamaa ako so drained kubalance wife wake, kubalance huyu mwanaume, kubalance watoto, cho kushinda uki-unblock na planja juu huyu mwanaume anaangusha bomb, haikai bomb na anakula. Kani sembe mnapika times 2 yenye mlikuwa mnapika, juu nusu ni yake. Alikuwa nakula. My friend. But thank God, hey, mwezi iliisha. Mwezi iliisha. Hii story najua maybe mlikuwa mnangojea kitu mbaya ihappen zaidi, but hiyo kitu mbaya ndio hiyo nimemwambia, but this is a story, si a tragedy. Is a story of perseverance. Is a story of true friendship. Huyu mwanaume hakuwahi jaribu kuchinjia bibi ya wenyewe, alikuwa na respect. Na huyu mwanaume walikuwa wanajuana vizuri. Ni mwanaume pia alikuwa God fearing, walikuwa naenda church, but God fearing si kitu. My next episode ni a man who was God fearing, aka turn out kuwa monster. So huyu was God fearing, but inaonekana alikuwa genuine. Mnajua kuna watu wa kanisa wako genuine at the end of the day, tusidanganyane. Wengi ni wale hawako. Ya, tusidanganyane. But huyu ni kama alikuwa mtu mpoa. Ni venye alikuwa na uto tu elements, kukula sana, kuangusha bomb heavy, kuongea na base the wrong time of the night, kutembea na towel hadharani bila kufikiria kuwa aje. Maybe alikuwa too free with a friend. Jamaa wake alimvumilia. It's a story of kuvumiliana kama urafiki. Mwenye amenipea story ni huyo hazi mwenye alikuwa amehost huyu best yake. Sasa as we speak, hawa wase wawili ni business partners. Huyu jamaa alioa. Wife on the other side aliend up kwa relationship mbaya, akapigwa huko na mwanaume mwingine. Guy, kumbe wife alikuwa dramatic. Kupigwa nini, watoto ikabidi custody. Huyu jamaa wangu si ameoa tena, amepata watoto na ako na watoto wengine wawili, wamekuwa wanne. Huyu jamaa wangu mwingine mwenye alihost huyu best yake ameongeza mtoto. Sasa watoto ni 7. Company imeweza kuweza. Jamaa wangu wa engineering hakuwa irudi. Alienda paka combine na huyu jamaa wakachukua do. Huyu jamaa engineering, believe it or not, alienda akafanya nursing na wakafungua mabusiness fulani za health related. Sitasema ni gani juu mutaenda mmeguess location na mtaguess hiyo business na mchunguze kidogo mjue ni kina nani. Ninamuona sana watu wangu. Hizi stories ziko, unajua hii dunia ni ndogo. So they are doing so good, they are so wealthy, they are doing so good. Jamaa na familia yake mpya na yeah. Huyo dem mwingine hata sijui sa story yake ilienda aje, but I hope ilienda poa. Juu at the end of the day hatuwezi jua, maybe huyu mwanaume hakuwa anapenda huyu dem, maybe alirealize hivyo akaanza kumcheza huyu dem juu ya drama zake nyingi, aka overreact. Mwanaume hata kama amekucheza usimcheze. Walai, achana tu na yeye. Achana na yeye. I'm telling you. Achana tu na yeye. Achana na yeye. Inaweza end up kuwa disaster. Yeah. Mwanaume akikucheza kaa dem, muache tu, enda zako. Usijaribu kurevenge. Ikianza kuwa hivi hivi hivi, itaenda up kuwa disaster. Washana nayo, enda zako tu. Enda zako. Do yourself a favor, enda zako. Yeah. We, juu hiyo kitu ya an eye for an eye, na ni dem na chali. Hawa ni two different genders. Mnaanza kupigana war fulani yenye does not make sense. Mtaumia nyi wote wawili. Ni disaster. It ends up disastrous. Yeah. But we kwa comment, ebu nimuulize, unaweza host rafiki yako hivyo? Mimi ni ngumu. Hey. I think ninaweza. Ai, ninaweza. Juu wale friends ninao close, mi naweza wa host as long as they want. Si uongo. Unless wakuje wao wenyewe wajiprove si watu wazuri. Saa zingine una have to take risk for your friends.
Juu nina close friends. Kama business partner wangu. Ay, mi naweza host mtu. Naweza host mtu. Yeah. But nikijua kuna wengine ni mabeshte wangu. Siwezi. Nina mabeshte wangu si wa karibu sana, but wako hapa mbele kidogo. Hapana. We uta host jamaa beshte yako, ni beshte yako ndio, lakini ni fisi. We utaleta disaster kwa nyumba. Inaweza kuwa si waifu wako, ama inaweza kuwa kama haribu mtoto wako. Ushindwe why? Why did you do it in the first place? But at the end of the day, I think know who your friends are. Get to know your friends very well. Na kama umejiingiza close na friendship, be ready to sacrifice for them saa zingine. Beyond just normal. Yep. Beyond normal. Juu friendship saa zingine is better than family, watu wangu. Wacheni nimalizie hii hapa juu tunaweza ongea mob juu ya hii topic. Na ni tricky. Kawe si mtu unaweza host best friend yako. Hatutakujudge pia. Hatutakujudge. Ni tricky. It's a sacrifice. But watu wangu, make sure mmeenda kwa goodpeoplesocieties.com, www.goodpeoplesocieties.com, na mbuy hizo t-shirt tafadhali. I depend on you. Reason hata sijakuwa nikimake episodes nyingi ni juu nimekuwa nikiset up merchandise kwa Good People Society shop. Iko hapa across tu. Tuna duka mzima hapa watu wangu. Inaitwa Good People Society Shop. Ina merchandise za Kenya, ina mavitu za Kenya hizi. Tutalete makala, tutalete nini, ina books, ina hii, ina ile. Vitu nyingi. But nunueni t-shirt already ziko hapo online. Different designs, si zile za kawaida. So na mchape support. Otherwise, this is Mr. Sam the Creative with BANANALAND Media and Good People Society. Because you are my good people. Na nime